Kocha wa Fountain Gate Princess Mwalimu Masudi, kwanza hongera kwa mchezo na hongera kwa pointi tatu jioni ya leo.
Shukran sana, shukran sana.
Kipi ambacho kimekuwa ni siri yako ama siri ya timu yako kuendeleza ushindi katika duru hili la pili, ilhali mmeanza mkiwa ugenini na mmecheza na timu ambayo ilikuwa ilionekana kuikamia game kwelikweli siku ya leo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama na game kama ulivyoona ilikuwa ni game nzuri sana kwetu sisi. Mimi nasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza raundi ya pili kwa kupata ushindi huu. Mimi nasema inatokana na jitihada za wachezaji kwamba tumewafikishia mafunzo na wenyewe wamepokea, wamekwenda kutekeleza kwenye uwanja, matokeo yake ndio ambayo tumepata matokeo ya ushindi. Yeah.
Ya, lakini mwalimu, tumeona kuna baadhi ya wachezaji wako wamekosekana katika mchezo wa leo, ikiwemo wachezaji wawili ambao wapo katika timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 17. Huoni kama kuna pengo pengine?
Mimi nasema sasa hivi ni takriban mechi ya kama sikosei ya tatu tumecheza bila hao wachezaji, na sisi tuna wachezaji 22 jumla. Sasa hivi tumebakiza wachezaji 20. Kila mtu katika timu ni muhimu katika timu yetu. Kwa hiyo hakuna pengo lolote. Umeona sasa hivi timu hii kila mtu anafunga. Tumejaribu kutengeneza timu ambayo sio ya kumtegemea mtu mmoja. Tunacheza kama timu kushirikiana na tunapata matokeo kama jinsi ulivyoona.
Unashinda lakini mpinzani wako aliyepo juu naye pia anashinda ambaye ni Simba Queens. Una kipi cha kuzungumza mwalimu? Mbio za ubingwa unazionaje? Yani wakati huo wewe unashinda lakini mpinzani wako pia ambaye ni Simba Queens naye anapata matokeo, na jana katoka kupata matokeo kule katika uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma. Una kipi cha kuzungumzia katika mbio za ubingwa ili hali ndo mwanzo wa duru la pili?
Mi nasema kwanza mechi bado ndo kwanza mechi ya kwanza kuelekea mzunguko wa pili. Kwa upande wetu sisi tunajitahidi, yani tunataka tujitahidi tuhakikishe kila mechi iliyoko mbele yetu tunapata pointi tatu. Sasa tutamaliza vipi na watamaliza vipi ni hapo ambapo ligi itakapofika mwisho, lakini si kwa upande wetu tunajiandaa kuhakikisha kila mchezo uliokuwa mbele yetu tunaupa umuhimu wa kipekee, lakini tunajipanga kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu kutoka kwenye timu hizo.
Bado huko hapa katika jiji la Dar es Salaam na I hope unakabiliwa na mchezo mgumu kwelikweli katika wiki hii dhidi ya wapinzani wenu wa karibu zaidi katika msimamo Yanga Princess, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Fountain Gate kama mwalimu, namna ambavyo unaendelea kuiandaa timu yako kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza mimi nataka niwapongeze mashabiki wetu, angalia kama jinsi walivyojitokeza kwa wingi, waendelee kutusupport. Sisi ni kweli tunacheza na Yanga na ni kweli ni moja kati ya timu ambazo tunaziheshimu sana katika ligi hii ya wanawake ni Yanga Princess. Kwa hiyo sisi tutajipanga kama vile tunacheza na timu yote kubwa. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunajiandaa kwa ajili ya mchezo, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tunaweza tukapata matokeo. Yeah.
Kwa hiyo washabiki unaambia pointi tatu uhakika.
Cha msingi wafanye kazi yao, sisi tutajitahidi tufanye kazi yetu ya kuhakikisha kwamba vijana tunawaandaa kwa ajili ya kutoa burudani na kuhakikisha timu inapata ushindi, na wenyewe kama kadhalika waisapoti timu yao kwa jinsi wanavyoshangilia, waendelee kushangilia kwa sababu ni mshambuliaji wa 12. Ni imani tu kwa ushirikiano huu tunaweza tukafanya vizuri katika mechi hiyo.
Basi ni kushukuru na nikutakie jioni njema katika siku ya leo na heri ya kupata pointi tatu na goli 4 katika mchezo ambao ulionekana kuwa na ushindani.
Shukran sana.